Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Katika Ulimwengu wa Siasa tunajadili ni kwa nini India inaongeza mahusiano ya kidiplomasia na kundi la wapiganaji la Taliban linaloongoza serikali ya Afghanistan. Serikali ya India imekuwa ikiongeza juhudi za mahusiano ya kidiplomasia na Taliban kwa muda mrefu. Baada ya kuingia madarakani na kuchukua serikali kwa kundi la Taliban, kumekuwa na muonekano wa ushiriki wa mara kwa mara na mara ya kwanza katika mazungumzo ya ngazi ya juu na utawala wa Taliban. New Delhi inaonekana kuwa tayari kuimarisha uhusiano wake na Kabul. Hii ni hatua kubwa ya kidiplomasia na kundi hilo la Kiislamu. Kwa kuongeza juhudi zake za kuwasiliana na watawala wa Taliban na Afghanistan, katibu wa mambo ya nje wa India Vikram Misri alikutana na waziri wa mambo ya nje wa muda wa utawala huo Amir Khan Muttaqi huko Dubai siku ya Jumatano. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Taliban, mazungumzo yalihusu masuala kama vile changamoto za kiusalama nchini Afghanistan, haja ya India kushiriki katika miradi ya maendeleo na kutoa msaada wa kibinadamu na matumizi ya bandari ya Chabahar nchini Iran kuleta biashara katika nchi hiyo yenye migogoro. Kulingana na shirika la habari la DW ambalo limeandaa makala hii, inadaiwa kwamba kulingana na sera za mambo ya kigeni ya Afghanistan inayolenga usawa na uchumi, dola ya Kiislamu imelenga kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi na India kama mshirika muhimu katika ukanda na uchumi, taarifa hiyo ilisema. Mkutano huo ulikuwa na mazungumzo ya ngazi ya juu zaidi kati ya India na Taliban tangu kundi hilo lilipochukua Kabul mnamo Agasti mwaka 2021. Kutokana na ombi la upande wa Afghanistan, India itatoa msaada zaidi wa vifaa hasa kwa sekta ya afya na kwa ajili ya ukarabati wa wakimbizi. Pande mbili pia zilijadili kuimarisha ushirikiano wa michezo hasa ya cricket, Wizara ya Mambo ya Nje ya India ilisema baada ya mkutano huo. Je, ni hatua ya kuikabili China? Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, Santhi Mariet D'Souza, mtaalamu wa masuala ya Afghanistan anayefuatilia matukio hivi karibuni, alikubali kuwa mkutano huo ni muhimu na ni muhimu sana, kwani India inaonekana kufanya kazi kufikia mahitaji ya kidiplomasia yatakayowezesha kushirikiana kikamilifu na Taliban. Katika sera ya India ni lengo la kurejesha ushawishi wake uliopotea na kuimarisha uhusiano wake na Kabul. D'Souza, mwanzilishi wa taasisi ya Mantraya kwa mafunzo ya kistratejia, aliliambia shirika la habari la DW. Zaidi ya hayo, India inalenga kurejesha ushawishi wake katika eneo ambalo China imeongeza uwepo wake kwa kiasi kikubwa tangu Agasti mwaka 2021. Gautam Mukhopadhyay, balozi wa zamani wa India nchini Afghanistan, aliliambia pia shirika la habari la DW kwamba India inatafakari tena msimamo wake wa kidiplomasia na kufanya kazi kuimarisha uhusiano wake na uongozi wake wa sasa wa Taliban. India haina shinikizo la kuitambua rasmi Taliban, hasa ikizingatiwa kuwa kuna dalili za migawanyiko ya ndani kati ya viongozi wa Taliban ambao wanaendelea kuwanyanyasa wanawake vikali na kuwanyima haki zao zote. Lakini kuna sababu nyingine za msingi za kushirikiana, ikiwa ni pamoja na biashara, uhusiano wa kihistoria, Chabahar na mradi wa usafiri wa kimataifa wa kaskazini mashariki pamoja na China, aliongeza Mukhopadhyay. Jambo jingine ni katika kuweka msingi. Mnamo Novemba, afisa mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje JP Sai alifanya mikutano kadhaa na wawakilishi wa Taliban, ikiwa ni pamoja na mkutano muhimu na waziri wa ulinzi muda ambao ulifanyika mkutano huo Mula Mohamed Yaqub. Na mnamo Juni mwaka 2022 India ilituma timu ya kiufundi huko Kabul kuratibu utoaji wa msaada wa kibinadamu na kuangalia jinsi New Delhi inaweza kusaidia watu wa Afghanistan. Tangu kufunguliwa kwa ujumbe wa kiufundi, Taliban wamekuwa wakitaka kupeleka mwakilishi wao wenyewe huko New Delhi, India. Tangu wakati huo imewaruhusu wakilishi wa Taliban ambao ni pamoja na Ikramuddin Kamil kufanya kazi katika ubalozi wa Afghanistan huko Mumbai. Baadaye Taliban waliomba kurahisisha taratibu za visa kwa wanafunzi wa Afghanistan, wagonjwa na wafanyabiashara. Mkutano huu wa ngazi ya juu ni hatua ya kimantiki baada ya kufungua ujumbe wa kiufundi na umefuatiwa na mikutano mingine kadhaa katika ngazi za maofisa diplomasia njia zote mbili. Amar Singha, balozi wa zamani wa Afghanistan, aliliambia shirika la habari la DW. Anaongeza, sidhani kama taifa lolote limefika hatua ya kuitambua rasmi Taliban. Mkutano huu utaonekana kuwa wa manufaa sana kwa Kwa utawala wa Taliban ambao uko chini ya shinikizo la kijeshi na changamoto nyingine kutoka Pakistan kwa sasa. Mahusiano yalivurugika na Pakistan ambapo balozi wa zamani wa India nchini Pakistan Ajay Bisaria alisema kuwa ushirikiano wa vitendo na India ni sehemu ya mpango mkubwa wa Taliban ambao India inadai kuwa ni ardhi ya Afghanistan. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.